Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Yes bwana, moja kati ya taarifa kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ndani ya kikosi cha timu ya soka ya Simba, ama timu ambayo kwa sasa inang'aa zaidi katika mashindano makubwa ya Afrika, basi ni swala la wachezaji ambao watakwenda kutemwa mwishoni mwa msimu huu. Tayari orodha imeweza kutoka na orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwanza fahamu, kuelekea katika msimu mjao wa mwaka 2022 2022, klabu ya soka ya Simba itakwenda kushiriki ligi ya mabingwa barani Afrika. Kwa hiyo Simba watakwenda kufanya vizuri. Kwa mujibu wa mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Dewji, amedhamiria kwenda kufanya maajabu katika msimu huo, kwa sababu Simba sasa ishaweka alama katika mashindano makubwa ya klabu bingwa barani Afrika na kombe la shirikisho. Kwa hiyo ni muda sasa wa kwenda kutwaa zile ndoo. Kwa hiyo mwekezaji huyu ameweza kuvunja kabati na kuweka hela nyingi ya usajili. Sasa kwa upande mwingine, kama unaikubali klabu ya soka ya Simba, usiache kulike video kisha nenda eneo la comment kwa upande wako unaikubali klabu ya soka ya Simba kwa asilimia ngapi, na unaifuatilia klabu ya soka ya Simba ukiwa nchi gani, mkoa gani, eneo gani? Usiache wivu bwana, nenda eneo la comment ka comment, kisha tutakujua mshabiki wa Simba kindakindaki. Kwanza tukienda kuanzia, hii ndiyo orodha ya wachezaji ambao watakwenda kupigwa panga ama watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba katika dirisha kubwa la usajili, ambapo tayari kocha Pablo Franco Martini ameweza kuweka orodha ya wachezaji ambao watakwenda kusalia nao katika kikosi na wengine watakwenda kuachwa. Hii ni kwa sababu kuna wengine wameshindwa kuonyesha viwango vya hali ya juu msimu huu chini ya kocha Pablo Franco Martini. Kuna wengine umri zao zimekwenda, japokuwa wameperform vizuri lakini umri zao zimekwenda. Lakini kwa upande mwingine kuna wachezaji wengine mikataba yao inamalizika na Simba hawako tayari kuongezea mikataba. Sasa tukienda kuanzia, hawa ndio wachezaji sita wa kigeni ambao watakwenda kukatwa katika wachezaji wa Simba ambao sasa wapo ndani ya kikosi cha Simba. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza wa kigeni ambaye atakwenda kutemwa katika kikosi cha Simba ni Chris Kope Mutshimba Mugalu, ambaye katika msimu umekuwa kombo kwake kwa kushindwa kufunga goli hata moja mpaka sasa katika msimamo wa ligi kuu ya NBC. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa ni Meddie Kagere, ambaye kwa upande mwingine umri wake umesogea sana mpaka sasa tunavyoongea. Meddie Kagere ana umri wa zaidi ya miaka 34 na Simba inahitaji kuwa na wachezaji ambao ni vijana ambao watakuwa bado wana uchu na mafanikio. Mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba ni Pascal Wawa, pia umri wake umesogea kwa sasa anakaribia umri wa miaka 38. Kwa hiyo Pascal Wawa naye pia atakwenda kuwapisha watu wengine ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji wa nne ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba ni Tadeo Lwanga. Mchezaji wa tano ambaye atakwenda kuachwa ni Bernard Morrison. Taarifa zinasema kwamba matukio yake ya utomvu wa nidhamu yanaikosti timu ya soka ya Simba. Kwa hiyo Simba wataachana naye na nafasi yake atasajiliwa winga mwingine ambaye atakwenda kurisi nafasi yake. Hii ni kutokana na matukio ya ufululizo ya kuwa mtomvu wa nidhamu. Lakini mchezaji mwingine wa sita ambaye atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba ni Larry Bwalya, ambaye timu ya Kaizer Chiefs ya Afrika ya Kusini inawinda sahi yake na mkataba wake unamalizika na Simba wako tayari kumuongezea mkataba mwingine. Lakini kwa upande wa wachezaji wazawa ni wanne tu ambao watakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba. Taarifa zinasema winga nyota ambaye alitokea katika klabu ya Kagera Sugar Yusufu Mwiru atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Mchezaji mwingine ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club, ukimwacha mchezaji anaofahamika kwa jina la Yusufu Mwiru, basi ni Gadiel Michael Mbaga. Huyu ni mchezaji wa pili mzao ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Na mchezaji wa tatu ambaye ni mzao atakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba ni Erasto Edward Nyoni. Erasto Edward Nyoni ni umri umekwenda, lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa anashindwa kupata nafasi katika kikosi cha Simba. Kwa hiyo Erasto Edward Nyoni naye pia atakwenda kuachwa katika kikosi cha Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji wa nne mzao ambaye atakwenda kutemwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club ni Mzamiru Yasin Selemba, naye pia ukiangalia viungo wa kabaji ni wengi na bado Simba atakwenda kufanya usajili katika dirisha hili kubwa. Basi Mzamiru Yasin ni mchezaji wa nne mzawa Ambaye atakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo ndio orodha ya wachezaji 10 ukianzia wale 6 wa kigeni na 4 wazao ambao watakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Sasa Pablo Franco Martini ameweza kukabidhi faili. Faili hili lina wachezaji 8 wa kigeni ambao na wazawa pia wamo ndani ambao watakwenda kusajiliwa katika kikosi cha Simba kuelekea katika dirisha kubwa la usajili. Tukienda kuanzia mchezaji wa kwanza ambaye Simba tayari wameshampa mkataba wa awali ni Moses Phiri. Moses Phiri ni mchezaji kutokea katika klabu ya soka ya Zanaco ya Zambia. Akiwa ni raia wa Zambia, anacheza nafasi ya ushambuliaji. Basi inaposemekana kwamba Moses Phiri atakwenda kurisi nafasi ya Chris Kope Mutshimba Mugalu katika kikosi cha Simba, ambapo Mugalu anakwenda kuachwa kwa kutokana na kushindwa kuperform vizuri ndani ya uwanja. Huyo ndio mchezaji wa kwanza Moses Phiri ambaye mpaka sasa ndiye kinara katika orodha ya wafungaji katika klabu ya Zanaco, anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba Sports Club. Lakini mchezaji wa pili ambaye anakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba, hii ni kutokana na shinikizo la kocha Pablo Franco Martini, ni Zemanga Soze. Zemanga Soze ni kiungo mshambuliaji. Mchezaji huyu anakwenda kurithi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Larry Kamucha Chabwali ambaye Simba wanakwenda kuachana naye msimu huu. Zemanga Soze anacheza kama kiungo mshambuliaji. Ukiachana na Stephane Aziz Ki ambaye kocha Pablo Franco Martini ameweza kumkataa, basi Zemanga Soze anacheza TP Mazembe ndiye aliyetajwa kuwa atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba. Na mchezaji wa tatu ambaye atakwenda kusajiliwa ndani ya kikosi cha Simba kurisi nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Bernard Morrison ni Luis Jose Miquissone. Luis Jose Miquissone anakwenda kurejeshwa ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa mara nyingine tena. Miquissone, inavyosemekana kwamba klabu ya soka ya Al Ahly wamepanga kumtoa kwa mkopo, na klabu ya kwanza ambayo imepewa option ya kumchukua kwa mkopo mwishoni kwa msimu ni Simba Sports Club, na Simba wako tayari kumchukua Miquissone ambaye tayari alishaendana na mfumo na tamaduni za wekundu wa Msimbazi. Lakini ukiachana na Luis Jose Miquissone, mchezaji wa nne ambaye Simba tayari wameshampa mkataba wa awali naye pia ameonyesha mapenzi ya kutaka kusajiliwa na Simba ni Victor Adebayo ambaye ni mchezaji huyu kwa sasa anacheza USN Gendarmerie ya nchini Nigeria. Lakini kwa upande mwingine Victor Adebayo ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi atakwenda kuchukua nafasi ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Meddie Kagere, ambapo Meddie Kagere anakwenda kuachwa ndani ya kikosi cha Simba. Kwa hiyo mchezaji huyu anaofahamika kwa jina la Victor Adebayo, hakika kila mtu ameuona uwezo wake akiwa ni raia wa Nigeria. Basi kwa upande mwingine Victor Adebayo anakwenda kusajiliwa katika dirisha kubwa. Tukirudi katika wachezaji wengine wanne wa mwisho ambao Simba wameweza kuwaweka katika rada na tayari wengine wameshapewa mikataba ya awali, basi kuna beki kitasa kutokea katika klabu ya soka ya Yanga Sports Club. Hapa tukienda kuongelea Kibwana Shomari. Kibwana Shomari ameshasajiliwa na kikosi cha Simba. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumeweza kuzinasa ni kwamba Simba wamempa ofa nono mchezaji huyu ambaye amemaliza mkataba na klabu ya soka Yanga, na taarifa zinasema anasajiliwa kwa ajili ya kwenda kusaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Mohamed Hussein Tshabalala, ambapo Gadiel Michael anakwenda kuachwa, nafasi yake anachukua Kibwana Shomari. Lakini Simba mara baada ya kuachana na beki kitasa anaofahamika kwa jina la Pascal Sejiwa, basi nafasi yake anakwenda kusajiliwa mzawa, ambapo mzawa huyu anafahamika kwa jina la Bakari Nondo Mwamnyeto kutokea Yanga. Na taarifa zinasema kwamba mwekezaji wa klabu ya soka ya Simba Mohamed Gulam Dewji ndiye aliyeweka shinikizo kubwa, kwa sababu amekuwa akimfuatilia tokea amejiunga na klabu ya soka ya Yanga Sports Club na mkataba wake unaelekea ukingoni. Bakari Nondo Mwamnyeto kwa sasa anataka dau kubwa na Simba wako tayari kumlipa milioni 200 za usajili na kumpa mshahara mkubwa. Taarifa zinasema kwamba wakala wa Bakari Nondo Mwamnyeto tayari ameshaanza kufanya mazungumzo na viongozi wa wekundu wa Msimbazi ili kuhakikisha kwamba Mwamnyeto anajiunga na Simba katika dirisha kubwa la usajili. Na mchezaji mwingine ambaye Simba amemweka katika rada ni Fasika Idumba. Huyu ni pacha wa Henoki Inonga, ambapo atakuwa akisaidiana na mchezaji anaofahamika kwa jina Henoki Inonga Baka Varane. Fasika Idumba ni raia wa Kongo ambaye kwa sasa anacheza Cape Town City ya Afrika ya Kusini, na mchezaji huyu anamaliza mkataba, lakini ameuomba uongozi wa Cape Town Kuondoka kwa sababu tayari ameshapata klabu Tanzania, ambapo klabu hiyo ni Simba Sports Club. Taarifa zinasema kwamba mchezaji huyu haridhishwi na kiwango kinachoonyeshwa na Cape Town City kwa sababu haishiriki mashindano makubwa Afrika. Kwa hiyo anataka kwenda kujiunga na Simba ambayo inashiriki mashindano makubwa ya klabu bingwa. Kwa hiyo Fasika Idumba ni swala la muda tu kutambulishwa katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na mchezaji wa mwisho ambaye Simba wamemweka katika rada ni Frank Etouga. Frank Etouga ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri katika ligi kuu ya nchini Ghana, akiwa anaitumikia Asante Kotoko mpaka sasa. Frank Mbela Etouga amefanikiwa kucheza michezo 20, amefunga mabao 16. Kwa hiyo tunaona ni mchezaji ambaye ni rafiki wa nyavu, adui wa magolikipa. Mchezaji huyu ana umri wa miaka 20 tu na Simba wanataka kumsajili kurisi nafasi ya Chris Mugalu ambaye Simba wanaachana naye. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezaji huyu naye pia ameonyesha mapenzi makubwa ya kutaka kuitumikia klabu ya soka ya Simba Sports Club. Licha ya taarifa kusema kwamba klabu ya soka ya Atletico Madrid inamtaji, lakini Simba nao pia wameweza kudondosha mawakala wajaribu kumfuatilia. Iwapo dili la kujiunga na Simba litatimia, basi atakuja kuitumikia klabu ya soka ya Simba akiwa ni raia wa Kameruni ambaye anacheza katika klabu ya soka ya Asante Kotoko ya Ghana. Hiyo ndiyo orodha ya wachezaji 8 ambao wameingia katika rada za Simba, wengine tayari wameshapewa mikataba ya awali, tukianzia Moses Phiri anayecheza Zanaco raia wa Zambia, Zemanga Soze raia wa TP Mazembe, Luis Jose Miquissone anayecheza Al Ahly raia wa Msumbiji, Victor Adebayo raia wa Niger anacheza USGN, Kibwana Shomari Bakari Nondo wa Mnyeto wanaocheza Yanga ambao ni raia wa Tanzania, Fasika Idumba anayecheza Cape Town ya Afrika Kusini akiwa ni raia wa Kongo, pamoja na Frank Mbela Etouga anayecheza Asante Kotoko akiwa ni mshambuliaji akiwa anacheza Asante Kotoko ya Ghana, raia wa Kamerun. Hao ndio wachezaji ambao Simba watakwenda kuwasajili katika dirisha kubwa la usajili. Kama umeweza kutufuatilia, nenda eneo la comment ka comment. Kwa upande wako unatamani kumuona mchezaji gani anatambulishwa wa kwanza kuelekea katika dirisha kubwa la usajili? Nenda eneo la comment ka comment. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.